Haya, kwanza nataka niseme kama tunavyofahamu hivi sasa, baada ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kuteua wakurugenzi wapya wa manispaa, mabaraza ya mji na halmashauri, wamepatiwa maelekezo. Kama tunavyojua, huu ni utamaduni. Unajua, tunapotengeneza timu mpya lazima tunaonyesha mwelekeo na matamanio yetu. Kama vile si mawaziri siku zote huwa mnatuambia tuna mambo tumepewa, mnapewa zile kama amri 11, kama 12, 13. Ndivyo halikadhalika wakurugenzi hawa mabaraza huwa tunawapatia katika kuhakikisha kwamba wanasimamia vizuri swala zima la makusanyo. Lakini jengine kubwa ambalo nataka nikwambie, na hili ulijue, unajua kwenye ukusanyaji pamoja na ule mwongozo na utaratibu uliopo, lakini pia unasaidia commitment za wafanyakazi wenyewe as individual katika kuona ile kazi wanaipenda na kuisimamia kwa weledi, uaminifu na uadilifu. Tukubali kwamba hizo siku za huko nyuma fedha zilikuwa zinapotea sana. Kama mtu amekusanya 10, 5 anaweka kwake mfukoni, na ndio maana Mheshimiwa Rais, moja ambalo nataka tumshukuru sana, kutupa maelekezo kwamba tuje na mifumo. Sasa siri hiyo ni nyingine, kwamba mifumo nayo inasaidia pia kuhakikisha kwamba mapato yanapokusanywa hayapotei potei kizembezembe. Lakini kama nilivyosema, yale mapenzi ya kazi na mtu, wewe umeshajua kwamba mie malengo yangu nifikie 200. Siku zote wewe ukawa unafikia 80, 120, manake wewe kwa nini hufikii siku zote? Na ndio maana hata ile moto tunayokuja nayo ya ushindani, nafikiri nimewahi kunisikia kusema kwamba serikali sasa inakuja na KPI, zile key indicator performance za manispaa moja vis-a-vis manispaa nyingine. Katika kila approach tunapokuita bora, moja, makusanyo kwenye zile fundamental activities zako zile, makusanyo, usafi, kubeautify mji, kufanya, yani tuna vigezo tutaviweka kushindanisha, na hatutamtangaza fasi. Narudia, tutakuwa tunamtangaza Watiro duniani wa mwezi. Kwa hiyo hizi zitakuja kujenga, ni miongoni pia mwa siri. Tayari wameshaanza kujicustomize wenyewe, kujiweka katika mfumo wa kwamba kwa kuwa tunakwenda kwenye ushindani, tuwe tunaanza kufikia kwenye haya mambo ya msingi. Hiyo ndio siri moja kubwa sana ya kuona kwa nini makusanyo yanakuwa moja, mifumo, kwamba sasa utaratibu, lakini maelekezo na maagizo ya serikali, ili uwe umefanya kazi vizuri lazima uwe umeafikia sasa. Sio zile zama za zamani unachotaka tu unajipima na uwezo katika swala huko. Ukishakuwa huwezi kukusanya, huwezi kuwekea wafanyabiashara maeneo mazuri ya kufanya biashara, huwezi kusafisha mji, sasa una kazi gani kuwepo hapo? Na hapo sasa as a individual. Kwa hiyo wewe as individual, mimi kama waziri mmoja, katibu mkuu, mkurugenzi, kwa nafasi zetu kila mmoja na yake, mkurugenzi, maana yake tunaenda kuinua hiyo taasisi. Kwa hiyo hiyo hasa ndio dhamira. Na kwa sababu sasa dhamira yenyewe si kusema tu, dhamira yenyewe sasa inakuja na kuangalia kafikia hakufikia. Kwa hiyo hiyo inawapa mori na ari ya kwenda kuongeza kasi ya makusanyo kwenye makisio yaliyojiwekea.